Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ni siku nzuri kabisa hii hapa ya Jumanne tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2018. Tunakutana tena katika nafasi yetu nzuri kabisa ambayo huwa nakusogezea magazeti ambayo yamejiri hapa nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, bila kupoteza wakati nianze kuletea moja kwa moja magazeti ya leo, nikianza na gazeti hili hapa la Uwazi. Uwazi wanakuambia afisa mifugo mbaroni ubakaji. Pichani anaonekana afisa mifugo huyu hapo, wanakuambia mbaroni kwa ubakaji. Wanakuambia panyarodi waibuka waua. Ni baada ya kuvamia mtaa usiku. Kundi la vijana maarufu mtaani maarufu kama panyarodi wamevamia maeneo ya Gongo la Mboto ya Dar es Salaam na kufanya uhalifu kwa wakazi. Mpenzi mtazamaji, endelea na hiyo hapa habari katika ukurasa wa 6. Nikamate gazeti jingine la Bingwa. Bingwa anakuambia Salah afunguka kilichomrejesha England. Walipo kwenye msimamo wapinzani wa Yanga kafu. Pia nakwambia hapa homa ya watani Jumapili Yanga yafanya umafia. Hapa nakwambia Simba fulu kujiamini. Alafu nakwambia Masogange alitabiri kifo chake, maelfu wamzika kwao Mbeya, mwanaye kusomeshwa bure. Ukiligeuza katika kurasa za nyuma gazeti hapo la Bingwa anakuambia Conte akana bifu na Mourinho. Anakuambia mtanipenda tu. Mo Salah afunguka kilichomrejesha England. Hilo ni gazeti la Bingwa mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja nikamate gazeti jingine la michezo, ili hapa ni Mwanaspoti. Mwanaspoti wanakuambia Kichuya nitawalaza Yanga tena mapema. Mechi ijayo ligi kuu bara Aprili 29, Simba pamoja na Yanga saa 10 jioni uwanja wa Taifa. Pia hapa nakwambia Lwandamina kwa heri, kocha Yanga atua kibabe. Anakwambia Pogba na Jose iko hivi. Ukiligeuza katika kurasa za nyuma gazeti hili hapo la Mwanaspoti wanakuambia Povu Guardiola ainunia tuzo ya Salah. Mpenzi mtazamaji, ni gazeti hili hapo la Mwanaspoti. Nikamate moja kwa moja gazeti hili hapa la Nipashe katika kurasa za mbele kabisa wanakuambia Wema Sepetu akutwa na kesi ya kujibu Kisutu, ukurasa wa 3 unaweza kuendelea na hii hapo habari. Pia nakwambia treni ya umeme kuanza Novemba. Ukurasa wa 2 inapatikana hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Afu hapo nakwambia ajira mamia zanukia ahadi Israeli, ukurasa wa 3. Anakwambia kisa JPM kumsifia mtoto wa mkulima. Yaendelea na hiyo hapo habari katika ukurasa wa 2 utajua hicho kisa cha JPM kumsifia mtoto wa mkulima huyu hapa waziri mkuu mstaafu Mizengo Pinda. Mpenzi mtazamaji, ukiligeuza katika kurasa za nyuma gazeti ile hapo la Nipashe wanakuambia Simba pamoja na Yanga Sport za gongana Morogoro. Hapa nakwambia Yanga yaambiwa pointi uwanjani tu, yawasilisha rufani TFF wakitaka 3 za Mbeya City lakini kanuni. Ni gazeti mpenzi mtazamaji ile hapo la Nipashe. Moja kwa moja nikamate Mwananchi. Mwananchi hapa nakwambia maisha kifo cha Masogange kwa mtazamo wa jamii. Wanakwambia Lukuvi amjibu Profesa Tibaijuka gesi kuanza kusambazwa Dar es Salaam leo. Magufuli aikatalia PSPF mchana kweupe Dodoma. Pia nakwambia treni ya mwendokasi yatengewa shilingi 1.5 trilioni. Hiyo ni Dodoma. Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi Mawasiliano imeomba kuidhinishwa shilingi 4.2 trilioni kwa mwaka wa fedha 2018/19, na kati ya fedha hizo 1.5 trilioni zimepangwa kutumika kujenga reli ya kisasa na huku 495 bilioni kwa ajili ya kununua ndege mbili za abiria. Ukurasa wa 22 unaweza ukaendelea na hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Wanakuambia viongozi watakiwa kupewa tuition ya mtandao. Pia anakuambia maandamano ya mng'oa waziri mkuu mteule. Alafu anakuambia maandamano pia ya waponza wengine. Ukurasa wa 4 unaweza kukutana na hiyo hapo habari. Alafu anakuambia maelezo ya mashahidi kesi ya bilionia Msuya yaanza kusomwa. Ukiligeuza katika kurasa za nyuma gazeti la Mwananchi ile hapo nakwambia bao la Mbeya City la itesa Yanga Sport Club. Pia nakwambia Singida United ya nusa kombe la shirikisho Afrika. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti hapo la Mwananchi katika kurasa zake za nyuma hizi hapo za michezo. Ni kamate gazeti jingine moja kwa moja mpenzi mtazamaji, ni gazeti la Mtanzania ili hapo nakwambia mawaziri wazidi kutoa ufafanuzi ripoti ya CAG. Ukurasa wa 2 unaweza kuikuta hii hapo habari, wanakwambia mahakama Wema ana kesi ya kujibu. Ukurasa wa 3 inapatikana hiyo hapo habari, wanakwambia saa moja ya wasiojulikana nyumbani kwa meya wazingira nyumba yake, ACT nao watu wa polisi kupekua ACT nao watua polisi kumuhami Zitto. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapa habari, wanakuambia serikali kupiga kambi baa kupima ukimwi. Hapa pia anakuambia JPM ashtukia mchezo gawio la serikali. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Ukiligeuza Mtanzania katika kurasa zake za nyuma za michezo na burudani, hapo anakuambia Ambalulu atoboa siri ya mastaa kuoa nje. Ukurasa wa 21 unakutana hiyo hapa habari. Pia anakuambia Singida United pamoja na Mtibwa Sugar fainali. Pia anakuambia hapa Simba pambano la watani, Simba ya hama uwanja Moro kisa Yanga. Mpenzi mtazamaji, hilo ni Mtanzania. Nikamate gazeti jingine ili hapa ni Sauti ya Watu, inajulikana kwa jina la Tanzania Daima. Wanakwambia mvua yasababisha nyumba 76 kubomoka na aliyedaiwa kuhamasisha maandamano kizimbani. Simba Yanga zote chaka moja Morogoro. Alafu anakwambia Bombardier ni shida, mbunge adai ni mzigo wa serikali. Silinde ahoji kiasi gani kimetumika kuikomboa iliyoshikiliwa Canada. Anakwambia Saidi Kubenea ataka wananchi waliobomolewa Ubungo walipwe fidia. Ukurasa wa 4 unapatikana hii hapo habari. Mpenzi mtazamaji, anakwambia CAG atoa msimamo mzito. Ukurasa wa 5 unaweza kukutana hiyo hapa habari. Pia anakwambia Rais Magufuli awatega mabosi wa NMB. Ukurasa wa 3 pia inapatikana hiyo hapa habari. Alafu anakwambia Meya Jacob avamiwa. Ukurasa wa 2 habari hapo unaweza kuikuta. Tanzania Daima katika kurasa zake za nyuma anakwambia Wema Sepetu kuanza kujitetea Aprili 14. Alafu anakwambia Simba pamoja na Yanga zote chaka moja Morogoro. Alafu kwa chini pia hapa wanakwambia Yanga yaikatia rufaa Mbeya City, Singida United yaifuata Mtibwa fainali ASFC. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Tanzania Daima ambalo ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo nzuri kabisa hii hapa ya Jumanne ya tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2018. Endelea kutufuatilia sisi katika kurasa zetu mbalimbali, ukianza na Facebook tunapatikana kwa jina la Mkatavi wa Katavi, kwenye Instagram mpenzi mtazamaji tunapatikana kwa jina la Mkatavi TV, na hapa kuna neno zuri ambalo limeandikwa subscribe, au kama kwako limekuja kwa Kiswahili basi tuna limeandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe ni kulibonyeza tu ili hapo neno na utakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV, na utakuwa unapokea magazeti ambayo yamejiri hapa kila siku nchini kwetu Tanzania, hapa hapa katika channel yako nzuri kabisa hapa mpenzi mtazamaji ya Mkatavi TV. Nikutakie Jumanne njema na asubuhi njema.
Dr. Simioni ni bingwa magonjwa sugu kutoka Butuli mkoani Mara. Anatibu magonjwa yaliyoshindikana kama pumu ambayo ni asma, vidonda sugu vya tumbo, kisukari, presha ya kupanda na kushuka, miguu kuvimba na kuwaka moto kwa wazee, kubeba mimba kwa kina mama, kusumbuliwa na hedhi kwa kina mama. Dawa za Dr. Simioni zinapatikana kwa mchanganyiko wa matunda, mizizi, magome ya miti pamoja na majani. Mpigie sasa Dr. Simioni kwa 0784 70 31 71 au 0769 38 38 48. Dr. Simioni anapatikana mikoa yote nchini Tanzania. Mpigie, mcheki kwenye Instagram pia. Anapatikana kwa jina la Dr. Simioni. Piga sasa upate tiba yenye uhakika kutoka kwa Dr. Simioni.